Karibu na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kimelalamikia hatua ya hazina ya malipo kwa maafisa wa umma wanaostaafu kufanya kazi bila kuwapo kwa bodi ya usimamizi kwa miezi mitatu kufikia sasa. Akizungumza hapa Nairobi, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori sasa anamtaka waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali ya uteuzi wa wanachama wa bodi ya usimamizi wa hazina hiyo.
Fund CEO and staff have been left to make important decisions that fall under board leadership. The continued vacuum at board level leaves billions of shillings of pensioners' hard-earned savings at risk. KUPPET therefore urges the Cabinet Secretary, Professor Njuguna Ndung'u, to immediately discharge his legal responsibility by gazetting the PSS nominees to safeguard pensioners' funds.
Teachers don't have a group life cover. So this delay is very serious because there's teachers who are dying and they are not being taken care of simply because of this delay. The other issue, we are supposed to hold AGM in the month of April. I want to say the CEO have been struggling to make a follow-up about the gazettement, but especially because we cannot move on without a meeting of the members, AGM.